Alizaliwa Joel alikuwa ni mtoto wa sita kati ya watoto nane wa mzee Zakaria na Esther Misesemo. Joel alipata elimu yake ya msingi kule alikozaliwa. Alizaliwa kijiji cha Ushetu Mbika. Alisoma pale shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba kuanzia mwaka 1992 mpaka 1998. Alipata elimu ya sekondari shule ilikuwa inaitwa Mwai Secondary School kuanzia mwaka 1999 mpaka 2002. Baada ya hapo alijiunga na mafunzo ngazi ya cheti 2005 na 2006 ambapo alisoma Certificate of Hotel Management katika chuo kinaitwa Victory College of Hotel Management kiko kule Mwanza. Baada ya kumaliza hapo, wakati mwingine baada ya maisha akaamua pia kufanya mafunzo yake tena ya ngazi ya cheti kwenye fani ya IT. Alisoma pale University of Dar es Salaam Computer Center mwaka 2010, lakini baada ya kupata wito kutoka kwa Mungu akaenda tena shule akasoma diploma in psychology kama mchungaji kiongozi alivyosema. Alisoma pale diploma kuanzia mwaka 2011 mpaka 2013 katika chuo chetu cha ustawi wa jamii. Baada ya hapo aliunganisha tena akasoma degree yake ya sociology ambapo alisoma kuanzia mwaka 2015 mpaka 2018 katika chuo hicho cha ustawi wa jamii. Ajira. Joel baada ya kumaliza certificate yake ya hotel management alifanikiwa kufanya kazi Zanzibar kama hotelia na alifanya hoteli inaitwa Ligeni Hotel 2006 na mpaka 2007. Baada ya hapo alihamia Dar es Salaam na alifanya pia kwenye hoteli ya Amada Hotel kuanzia mwaka 2007 mpaka 2009. Baada ya hapo ndio akaenda kwenye masomo yake hayo ya diploma na degree. Diploma alipomaliza alifanya kazi kwenye kampuni inaitwa PNB Company Limited ambayo alikuwa kama site supervisor. Ndoa. Bwana Joel alifunga ndoa takatifu ya Kikristo na binti mrembo anaitwa Lucy Mahoro mwaka 2014 mwezi Aprili katika kanisa lake hili la Dar es Salaam Pentecost Church. Joel na Lucy wana watoto 12 wanaowatunza, wanaowahudumia na wanaowalea, na wengine wapo na wengine wapo ambao tayari wameshajitegemea na kuondoka chini ya uangalizi wao. Shughuli za kijamii na biashara. Leo hii wengi wetu tunafahamu kwamba Joel alikuwa MC au mshereheshaji. Yeye alijishughulisha shughuli hizi akisherehesha shughuli mbalimbali za kijamii, kimichezo, kidini na hata kiofisi, yani corporate events. Hapa naomba niseme kidogo. Joel kwenye kazi yake hii ya MC alifanya zaidi ya mshereheshaji. Yeye mwenyewe alikuwa anapenda kusema kwamba unafanya zaidi ya hapo, anasema you have to go beyond. Ndio kauli yake mbili, alikuwa anasema you have to go beyond. Kwa hiyo yeye kama ukimpa harusi yako, yaani yeye atakuwa MC, yeye atakuwa mwanakamati, yeye atakuwa best man, yeye atakushauri mambo ya ndoa, yeye ndio atahusika kwenye pilika zote, kwenda Kariakoo, kutafuta suti, pete nzuri zinachongwa wapi, yeye anajua. Kwa hiyo alikuwa kwa kweli akishika kazi yako, hata baada ya kazi wewe unahisi kwamba umepata ndugu, sio tu MC peke yake. Kwa hiyo natumaini kwenye hizi shughuli za MC wengi wetu tunafahamia hapo, na kwa kweli wale ambao kama kuna maharusi hapa ambao ndoa zao yeye alisimamia na akasherehesha, kwa kweli wanakuwa mashahidi au wanaweza kutoa hiyo testimony nzuri kwamba alifanya zaidi ya kile ambacho walimwambia afanye. Kwenye hapo MC, niongeze kidogo kama pasa alivyosema, alikuwa ni mshauri kutoka moyoni, na ndio maana aliamua baadaye kwenda kusomea. Kwa hiyo alikuwa pia anafanya ushauri wa ndoa. Hizi couples kabla hazijaingia kwenye ile tukio kubwa, alikuwa anawauliza, je, mna hizi semina makanisani kwenu? Akiona hawana, anasema mimi naweza nikawapa. Uzuri hii kanisa la DPC kwa kweli wanajitahidi kutengeneza mfumo wa kumshauri mtu vizuri. Kwa hiyo material mengi alikuwa anatumia, alikuwa anatoa hapa kanisani. Kwa hiyo alikuwa anafanyia counseling mpaka kufika siku ya ndoa. Kama nilivyosema, unajisikia kwamba huyu ni mwanakamati, ndugu, best man na kila kitu. Kitu kingine ambacho alikuwa anapenda sana kufanya Joel ilikuwa ni kujenga hamasa kwa vijana na kupenda kuwasaidia watu wengine wafanikiwe. Katika kazi hii ya MC, nilikuwa naongea na MC Lilian Makanzu, akaniambia wameshaanzisha project ya kutengeneza kitabu. Alikuwa ameanzisha project ya kutengeneza kitabu ili tu awafundishe ma MC wanaochipukia wafanyeje ili waweze kuwa na ufanisi lakini na kufanikiwa. Nimeongea na Lilian, anasema kile kitabu tayari alikuwa ameshaandika na alikuwa amewafuata ma MC wenzake ambao walimtangulia kwenye kazi. Alikuwa ameniambia MC Pilipili, Sasali, ameongea na MC Chris Mauki na wengine wengi amewaweka mle, wakampa input jinsi gani ili uwe MC ufanyeje ufanikiwe, na alikuwa amesha tayari ameandika kile kitabu, kiko kwenye review stage, na ilikuwa akimaliza kureview ndio basi akitoa. Kwa hiyo MC Lilian, nakuachia changamoto hiyo kuhakikisha hiki kitabu kinatoka ili kuwasaidia na MC, kwa sababu huyu bwana alikuwa na moyo sana wa kutaka na wengine wafanikiwe kwenye kazi ile ambayo wamechagua na waipenda. Okay, alikuwa mshauri wa nasaha kama nilivyosema kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo mahusiano, ndoa na maisha ya vijana. Na kitu kingine kizuri kwa Joel, kwa moyo wake wa kusaidia vijana ulikuwa mkubwa sana, na hii ilipelekea kuanzisha taasisi. Watu wa karibu yake wanajua kwamba alishaanzisha taasisi za kusaidia vijana na kuhamasisha. Alianzisha ya kwanza, ikaenda vibaya na wale partner zake, akaanzisha nyingine na yenyewe kwenda vizuri, lakini akaanzisha na nyingine na ambayo ipo mpaka leo, inaitwa Kijana TZ Foundation. Na hii foundation ndio alikuwa anafanyia nayo kazi. Hata kuna baadhi ya kazi ambayo wamepata kule Dodoma ilikuwa ni kwa ajili ya hii foundation. Kwa hiyo wale wenzake nafikiri watamisi sana kwenye hii foundation. Kwa kuwa alipenda kuhamasishana na masuala ya kijamii, na hii kujitolea ilifanya ashiriki katika kufanya kazi katika mashirika mbalimbali yasiyo ya serikali na ya kidini katika kusaidia watu.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.